Bismillahi rahmani rahim. Leo nitazungumzia aina tatu za chuma ulete. Nataka nikutahadharishe nazo ili mradi katika maisha yako ya utafutaji wa riziki ujue adui anavyokuja kwako. Aina ya kwanza kabisa ya chuma ulete, huyu anakuwa mshirikina, mganga, mchawi. Anapotoka nyumbani kwake anakuwa na herizi aloitengeneza, ndani yake ameweka aina za dawa ambazo anazijua mwenyewe, kisha anaifunga kutoka katika eneo la mgongo, herizi ile inaning'inia katika eneo la tumbo, kisha atavaa nguo anazozifahamu mwenyewe. Kama ni mwanamume anaweza kujifunga msuli au akavaa nguo ndefu mfano wa kanzu. Kama ni mwanamke akajifunga kanga, ndani yake akiwa amevaa kaniki. Kisha akishajiandaa vizuri bila ya mtu kumshtukia, atatoka na pesa nyumbani kwake. Pesa hii itakuwa ni pesa ndogo, mara nyingi hutumika baina ya 500 na 1000. Atakuja katika eneo lako la biashara. Akija katika eneo lako la biashara, akija na shilingi 1000 atanunua kitu cha shilingi 500, lakini kwa sababu ana dawa ya chuma ulete, wewe unayefanya biashara unapopokea ile pesa shilingi 1000 hutoiona kuwa ni 1000, utaona umepokea shilingi 10,000. Kisha utamrudishia mteja wako 9,500. Kisha ukishaidumbukiza ile pesa yako kuhifadhi katika eneo la kuhifadhia fedha zako, yule akishaondoka dakika 45 baadaye, kama utakuja kutizama au wakati wa mahesabu, ile 10,000 hutoiona, utaona 1000. Kwa nini? Utakuta una hasara ya 9,500 au 9,000, kumbe kuna mtu alikupa 1000 ukamrudishia 9,500. Hii ni chuma ulete ya kwanza. Lakini namna ya pili ya chuma ulete, wanachokifanya hii, wanaiba katika masoko na minada. Kinachotokea ni vipi? Mchawi anaandaa chungu maalum, anaweka dawa maalum, anakwenda katika sehemu maalum yenye mkusanyiko wa watu wa biashara, aidha ni mnadani, kesho kuna mnada, aidha ni sokoni. Anafanya jambo hilo usiku. Akishafika eneo, anachimba shimo, anaweka kile chungu, anaweka zile dawa, anafukia katika mazingira ambayo hakuna atakayeweza kushtukia hapa chini kuna kitu. Mtakapokuja ninyi kwa ajili ya biashara zenu mnadani, hasa biashara ndogo ndogo, mtakapokuja ninyi sokoni, biashara utakayoifanya senti kidogo itapotea kutoka katika eneo lako la kuhifadhia fedha, hata kama unafunga katika nguo kiunoni mwako, na kisha zitakuwa katika kile chungu. Mchawi anakuja zile, anachukua chungu chake, baada ya muda anapata fedha ambayo yeye hakuifanyia kazi ya biashara zaidi ya kazi ya kwenda kufukia chungu kile. Hiyo ni njia ya pili ya chuma ulete. Njia ya tatu ya chuma ulete, anavyofanya huyu ni kiumbe maalum, shaitani wa kijini, anaitwa ghul, chuma ulete mwenyewe. Anaandaliwa na wachawi, kazi yake ni kupia biashara ya watu. Anakuja na katika draw yako ya kuhifadhia fedha, anahesabu kiwango cha fedha. Kama ni 100,000 atachukua 10,000, kama ni milioni 1 atachukua 100,000, kama ni milioni 10 atachukua milioni 1. Yaani anahesabu asilimia 10 yeye anachukua, kama mlifanya biashara vile.